Katika kaunti ya Nakuru. Na hao viongozi wawili wenye uchochezi katika kaunti hii ambayo wamekuwa wakikulia uchochezi for the last 20 years, Njenga Mungai na Kiuna, mtafute kazi ingine ya kufanya kuanzia sasa. Si mambo ya uchochezi imeisha? Huyu Njenga Mungai alikuwa anatoka one radio station to another, anatoka Kameme anaingia Inooro, anatoka Inooro anaingia Choro, uchochezi kutoka asubuhi mpaka usiku. Na ningetaka niulize mwenye Royal Media Service, program inaitwa Kera ya kutoka saa 4 mpaka saa 6 ilikuwa ni uchochezi ya kuchochea jamii hapa Nakuru. Tungetaka kuuliza nyinyi mjue, those airwaves they belong to the public, na ni makosa sana kutumia airwaves kuchochea jamii katika Nakuru, katika Bonde la Ufa na katika Kenya. Na ndio tunataka kupongeza wakaaji wa Njoro na Nakuru. Hata mulichochewa na Inooro usiku from 10 p.m. mpaka midnight for one year, si ilikuwa ni mwaka moja? Kila siku, Your Excellency, kutoka saa 4 ya jioni. Unajua hii wazee hapa wanaweka redio hapa kwa pillow hapa wanasikiza kabla walale. Sasa hao wenye kuchochea walijua ati ndio hii maneno ingie hiyo programu ya saa 4 mpaka saa 6. Hawa watu ya Mount Kenya wako hapa, Your Excellency, ile uchochezi waliwekewa na Njenga Mungai na Kiuna na Inooro, kama wangekuwa si watu werevu, hatungepata kura hapa Njoro. Kweli ama uongo? Lakini nyinyi ni waungwana, na kuanzia sasa mambo ya ukabila na uchochezi katika kaunti ya Nakuru imeisha. Sasa tukae pamoja, tupendane, tufanye biashara pamoja, hata muoane, muzae watoto, ndio tuweze kuendelea mbele. Si iko namna hiyo? Hata mimi watu ya Mlima Kenya mko hapa, mumejitafutia heshima. Najua saa hii watu wanasema hii watu ya Mount Kenya ni watu ya kuaminiwa. Hata akienda pahali kukopa pesa hakuna haja ya kuandikania, ni watu ya kuweka ahadi. Si tumepata heshima?